Batuli Chalamanda Simba. Batuli Chalamanda Simba. Batuli Chalamanda Simba.
Siamwache.
Amka. Nilikwambia kuwa binti yangu hajafariki, yupo hai tu. Sasa ukitaka kujua yuko wapi, nenda kaongee vizuri na dada yako na ndugu zako. Wao wanajua binti yangu yuko wapi. Chochote atakachokuambia kuhusu binti yangu, basi nawe yakupasa uje uniambie ili nikwambie ufanye nini, na nitakuelekeza binti yangu yuko wapi na wapi amemfungia, nawe utamuona vizuri tu mchumba wako. Kwaheri baba mkwe.
Ah, mzee. Naomba basi tushirikiane tuchukue maiti tupeleke monchwari.
Mko watatu, mna macho mawili mawili, jumla mna macho sita, lakini kwa bahati mbaya hamwezi kuona kinachoendelea wala hamjui. Niwaambie tu, hii sio maiti wala sio mwili wa binti yangu, ni mgomba tu.
Shoga zanguni, bora tulivyowaona hivi kilichotokea pale.
Mwenzangu, hatari. Mimi sijawahi kujua kama kuna uchawi, ila leo nimejiamini.
Jamani, msubirini kwanza. Mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona mauzauza kama yale. Kweli jamani, uchawi upo.
Alafu yule baba sikame hapa mtaani juzi juzi.
Ndio.
Ana sura ya upole lakini anatisha. Unajua anatisha? Anatisha kabisa. Mimi naogopa, mwili wangu unasisimka.
Yaani nyie 9-10 yule Masame. Sijui ndo karogo maskini ya Mungu, maana kaingia mzima mzima, hajaingia mgonjwa wala mgundani, yeye akasema hadi huruma.
Kajichanganya. Kajichanganya.
Sio kulogwa nyie jamani, mapenzi yapo.
Nakwambia kauvaga mtumbu wa vibwengu, asipoyaoga atayanywa.
Nyie yule mzee mnamuonaje?
Shoga tuondoke, tusije tukalogwa mtu wenyewe, wengine hawasemwi.
Fresh, naona kuna chomoka.
Ah, unajua tena.
Bwana ndugu yangu, mimi taarifa zako nimezipata. Kwanza nikupe pole. Lakini sijajua mkoo amekwambiaje, kwa sababu sio mtu mzuri naye.
Ndugu yangu, yani kiukweli, yaani mimi mwenyewe hapa nipo katika mgagaiko. Nimeshuhudia mazingaombwe yani katika maisha yangu sijawahi kushuhudia kabisa. Lakini alichoniambia, ameniambia kwamba wanaohusika na haya mambo ni ndugu zangu ndio wamemficha Batuli. Yaani Batuli amechukuliwa katika mazingira ya kichawi. Sasa anachojiuliza, wanataka kumfanya nini? Batuli kawakosea nini? Yaani nashindwa kuelewa kwa kweli. Nashindwa kuelewa kabisa. Batuli yenyewe ndio kwanza mahusiano yenyewe tunayo wiki tu. Ndio hivyo tu, mtoto wa watu alikuwa ananipenda mwenyewe, eh? Yaani da, yaani jana tu mwanangu kaja hapa namwambia usilale Batuli. Mimi si hivi na hivi. Mwisho wa siku ananikia na mimi ndo kwa hivyo kwa sababu nampenda ndo tukalala. Asubuhi hiyo ndo hivyo tena mtokea mazinzo. Yaani najiona kama nina mkosi ndugu yangu.
Mimi bwana, katika masuala hayo mimi ni mgeni kabisa. Yaani katika masuala sio hayo, sio ama kufichwa fichwa, sio nini, mimi ni mgeni kabisa. Ila sasa cha kufanya wewe inabidi umfuate dada yako. Mradi umuulize kama ni kweli ama si kweli, na kama ni kweli wana nia gani na yule binti wa watu, kwa sababu mimi sidhani kama ana makosa aina yoyote. Alafu kitachotokea utakuja kuniambia, kwa sababu mimi sasa hivi nimekuja tu kukujulia hali ndugu yangu, kwa sababu na taarifa ambazo nazipata mimi ni kwa mbali na mihangaiko, si unajua mitikasi kaka, kula yenyewe hatuelewi. Umeona? Kwa hiyo mimi acha niende nikapeleke la watu ya kijumbe, alafu baadaye utanijuza nini ambacho kilichoendelea huko kwa dada yako.
Chakapo ni ngumu. Yaani napata wapi hiyo nguvu ya kumuuliza dada hivi na hivi na hivi? Ngumu.
Masame, mimi nipo sambamba na wewe, lakini kwenye masuala mengine ya uchawi uchawi, wewe kaka, mimi mguu ndani mguu nje. Ndio maana nakuja tu kukupa ushauri, kwa sababu mimi sijui kitu gani ambacho kitakuja kutokea huko mbele. Kwa kama unashindwa kukaza kama mtoto wa kiume kwenda kumuuliza dada yako, unafikiri nani ataenda? Mimi siwezi kwenda kumuuliza, ila tu nimekuja kukufuata na hizo taarifa ambazo ulizonipa mimi nimekushauri tunaenda kamuuliza dada yako kama ni kweli, ili ujue mwenyewe unapeleka vipi taarifa hizo kwa mzee wake, ili msaidiane vipi. Mimi nitakushauri tu kwenye mawazo, ila wewe masuala mengine hayo mwenyewe naogopa kufichwa ndugu yangu, sababu hili jambo hili sio dogo. Mimi acha niende tu,
Basi na noma kaka. Tafanya hivyo.
basi itakavyokuwa utanijuza.
Maisha. Kweli maisha ni fumbo. Nasikitisha, unajua vitu vya ajabu katika hii dunia. Batuli uko wapi?
Hawa tunaishi nao, wachawi tunaishi nao.
Za saizi.
Nasikia ametokea mauzauza nyumbani kwako. Na mzee Simba amekutuma uje uniulize kuhusu mwanamke wako. Ni uongo?
Oh. Wewe umejuaje?
Binadamu hawezi kukunyima neno. Atakunyima chakula lakini sio neno. Labda wewe sio Mtanzania, lakini Mtanzania hawezi akakunyima maneno. Tena atakupa yote, lakini chakula hatakupa hata siku moja. Sio, unanielewa? Alafu naomba uwe makini sana na yule mzee. Yule mzee atakuja kutuchonganisha. Alafu mimi ni dada yako ujue. Kama mimi ndo nimetangulia kuliona jua, alafu ukafuata wewe. Usije ukaamini maneno ya yule mzee. Utakuja kugombana na ndugu zako. Tena kaa naye mbali kabisa.
Kiukweli mimi nipo kizungumkuti yani. Yaani sielewi nafanya nini, sielewi inakuwaje. Nahisi kama niko kwenye ndoto, naona mauzauza tu.
Usichokielewa hapo wewe ni kipi?
Mwenye mpoche.
Leo usiku nahitaji uitishe kikao cha dharura. Na muandae vifaa vyote vya maangamizi. Tuna kazi nzito sana ipo mbele yetu. Naomba ufanye kama nilivyokuambia, usije ukapindisha hata kimoja. Mimi nakujua akili zako wewe.
Mkuu, mimi nimekuelewa. Lakini sasa unajua hili jambo kama unavyojua tena, huu mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani huu kutega makombola tutapata dhambi, tutaungua moto. Kwa nini tusisubiri huu mwezi wa Ramadhani ukapita tukaanza mashambulizi vizuri? Manake kama rocket zipo, Rangers. Rocket Rangers zipo, kuna shida.
Na ndio maana nimekwambia kwamba ni kikao cha dharura. Unataka kubishana na mimi?
Sawa mwenye mpochi, nimekuelewa. Ila je, yule tuliomficha atamfichua? Maana yule jamaa anajifanya mtu hatari sana yule. Anatugusagusa kidogo.
Hana jeuri hiyo. Ngoja tufanye jambo letu afu tuone kama atamfichua au yeye ndo atakayemficha. Ila kama mimi ndio nilomficha, hawezi kufanya kitu chochote.
Sawa mkuu. Rangers zipo. Yaani kama tunamua maangamizi hapa ni kuvunja vichwa vya watu mchana jua linawaka. Kuna kuogopa. Kuna kuogopa mkuu.
Labda usichokijua mimi nafahamu kila kitu. Sawa. Na nikwambie tu, binti yangu Batuli ambaye unatarajia awe mke wako amefichwa na dada yako. Tena amemficha nyumbani kwake. Na usiku wa leo wana lengo la kumpeleka mbali sana. Kuna vitu vitu hapa nasubiri vipite na wanashindwa kwa sababu tuko na mambo yao hajakaa vizuri. Lakini wana mpango huo.
Najaribu kuyatafakari hayo unayoniambia, lakini wala sipati jibu. Sawa, dada yangu mchawi. Sawa, dada yangu amemchukua Batuli. Lakini mwisho wa siku nayo yaona na unayoniambia, naona kama mazingaombwe tu.
Sio kama mazingaombwe, yani mazingaombwe kweli. Kuna watu wanasema ni kiini macho. Kifupi tu ni kwamba dada yako kipenzi unayemwamini kwa kila kitu ni mchawi.
Na hawa amemchukua Batuli, amemficha. Na dada yangu yeye ni mchawi mshirikina, gwiji la magwiji. Yeye Batuli wa nini?
Baba mkwe, Bwana Masame, siku utakao kuja kukubali kudhihirisha na kuthibitisha kwa dadako ni mchawi, ndio siku ambayo utakuja kujua kwa nini alimchukua Batuli, kwa sababu gani alimchukua Batuli. Majibu utayapata. Wanasema subira yavuta heri na haraka haraka ina baraka. Utakuja kutambua kila kitu, baba mkwe wangu. Sawa. Waza, salamu alaikum.
Subiri muda mrefu hapa.
Acha tu mzee wangu. Nimetokea kwa mzee Simba hapo. Kuna mambo kidogo nilikuwa nazungumza naye hasa juu ya haya yaliyotokea. Yeye anasema kwamba Batuli amefichwa na dada yangu Fatuma.
Sasa wewe ukiwa kama kaka wa dada yako umelipokeaje katika maongezi yenu?
Kiukweli kuna muda namwamini yule mzee, lakini kuna muda naona kama viniingie kichwani hivi, yani haya mambo. Kwa hiyo yani naona mauzauza tu mzee wangu. Haya hata sielewi yani.
Hapo hata mimi mwenyewe pia nabaki katika njia panda, kwa sababu kama yule mzee anasema dada yako ndio kamficha mpenzi wako, mimi siwezi kuamini kwa sababu wewe ulishaona kabisa mtu ameshafariki. Kwa unataka kuniambia mwili uliuona wewe, alafu nafsi au roho ya mpenzi wako ameichukua dada yako na kuificha? Sasa mimi siwezi kuamini. Yani hapo hapo nakuona kabisa ndugu yangu unaanza kuwa chizi na kuanza kuokota makopo sasa hivi. Yaani naona sasa hivi unaanza kufuatilia vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Na unajua mpaka sasa hivi tuna siku ya tatu hatujafunga library na hatuelewi tunaishi vipi, alafu tu wewe unaanza kuamini amini watu ambao wasioeleweka. Mimi binafsi siwezi kumwamini. Si unanielewa? Yaani hapa kitu ambacho cha msingi ambacho kinachobakia, wewe tu mwambie yule mzee, bwana, mimi ya mambo siamini. Kubwa tu kumwachia Mungu, family life, maisha mengine yaendelee, kwa sababu kila siku tutakuwa tunahangaika, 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 afu hatujui mwisho wake ni upi. Tukienda kwa dada pale, wewe mwenyewe unaelewa. Dada yenyewe yule mafuta taa. Mzee yule ndo kabisa anakuambia mimi binti yake hajafa, si nini. Mimi na mimi nimeshuhudia mtu amekufa, wewe umeshuhudia mtu amekufa. Hivi wewe unaweza ukaliamini hilo swala? Mimi naona hivyo vitu bwana, uachane navyo, tuangalie tu vitu vingine vya kufanya tu ndugu yangu.
Chakavu, unajua kabisa kwamba mimi nampenda sana Batuli. Na kwa kipindi hichi cha muda mfupi hichi amekuwa mwanamke mwenye faraja katika maisha yangu. Amelizika na mimi na maisha yangu haya magumu. Mtu wa mwanamke ambaye ananipenda sana. Wakati wote maisha yetu yalikuwa ya furaha. Sasa ametokea tu haya matatizo haya, kiukweli mimi siwezi kuacha hivi hivi. Lazima nipambane nayo, lazima nijue hatima ya Batuli iko wapi. Lazima nijue ipi nyeusi ipi nyeupe. Nampenda sana, yani nampenda mno Batuli wangu.
Haya. Mimi siwezi kulazimisha sana kwa sababu wewe ndo mwenye msala. Mimi tu naingia tu ili mradi inaonekane katika waliomo na mimi nimo. Basi sawa, mimi ngoja tu niende nikasangalai, maana atolewe tuna maana sijui pale ofisini zimeisha. Mimi ngoja tu nikaangalie kazi zingine za kufanya, maana tunajua si wengine wa dananda.
Haina shida.
Haya, ila itakavyokuwa utanijuza ndugu yangu, tu tunasaidiana wapi.
Sikilize tena, unisikilize kwa makini sana, sio unachezesha cheza pua. Leo usiku kutakuwa na kikao, sijui unanipata? Leo usiku kutakuwa na kikao na wenzako wote, mimi nimeshawaambia wanajua. Sasa angalia usije ukafeli, unaelewa vizuri?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kuwahi katika hicho kikao.
Jitahidi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Bwana Hamza.
Mzee mwenzangu Bwana Simba, Pole kwa matatizo.
Asante kwa kunijali. Unajua matatizo duniani, raha, starehe zote hizi Mwenyezi Mungu ameziumba kwa ajili yetu sisi binadamu. Nashukuru sana kwa kunipa pole.
Tuseme inshallah.
Ila naamini binti yangu huko aliko yuko kwenye mikono salama kabisa. Yaani namaanisha kwamba ametulia sehemu salama. Au sio mzee mwenzangu? Ila inashangaza na kustaajabisha sana. Unajua wachawi wa siku hizi, sio ndio mnajiita wachawi kidigitali, wachawi wa kisasa. Amuogopi Mwenyezi Mungu, amheshimu Mwenyezi Mungu, na mbaya zaidi hata mwezi mtukufu wa Ramadhani pia hamuogopi, kiasi kwamba mnaloga mchana kweupe, mnawanga mchana kweupe. Mna bahati sana, mtasalimika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi ukishaisha tu mtanitambua mimi ni mtu aina gani.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Alamsiki.
Aha. Yaani una panic. Una punch. Unijui vizuri eh? Subiri nitakuonyesha nami. Kenge.
Batuli!